Who killed Ann Waithera is the big question yenye watu wanajiuliza saizi. So guys, Ann Waithera ni ule msichana alipoteanga pale Nakuru, msichana wa Mpesa, alikuwa mfanyikazi wa Mpesa akadisappear pale Nakuru. One week later, saizi Ann amepatikana kwa mochari kama aliuawa na hata askari walipata mwili yake kama imeanza kuoza. So tulia hapo nikupei ka story kama hujasikia. So Ann Waithera is a lady akona 23 years old, a married woman mwenye ameoleka na akona mtoto mmoja wa 3 years old kamsichana. So huyu Ann Waithera alikuwa anafanya kazi pale Nakuru CBD, kazi ya Mpesa, alikuwa tu ameajiriwa na Mpesa. Na ili happen hivi, Ann Waithera alidisappearanga on Wednesday. Kama kuna mtu anakumbuka hiyo story ikitokea, alidisappear on Wednesday ndo alipoteanga. Na baada ya Ann Waithera kupotea, alikuwa anapeleka, kabla hajapotea, alikuwa anapeleka kudeposit 250,000 Kenya shillings kwa bank. So wakati Ann alienda kudeposit, inasemekana ilikuwa ni saa ngapi? Saa 7 ndo alitoka kwa Mpesa. Unaona? Lakini simu yake according kwa statement ya mzee yake, anasema simu yake ilipotea saa ngapi? Saa 10 ndo simu yake ilipigwa na ilikuwa inaingia ya mwisho. Na after there saa 12 ndo simu yake iligo missing. So husband anaelezea vizuri, mzee anaelezea vizuri mzee wake ambaye anajiita Zakari Wanjohi. Yeye alimpigia simu masaa tuseme around saa 6 hapo hakumpata, na akafululiza moja kwa moja akaenda mpaka wapi? Mpaka kwa duka kwa Mpesa mahali alikuwa anafanya pale CBD. Na wakati alifika CBD akaambiwa na wale neighbor wake pale kwa kazi tu, wakamwambia alitoka saa 7 na hajarudi, because neighbors walikuwa wajui kitu ameenda kufanya. Yeye alichomoka tu akafunga duka hiyo Mpesa shop akatoka. So na hapo ndo huyu jamaa baada ya kukosa mawasiliano, yeye alienda direct kwa police station. Alienda direct kwa police station kuripoti nini? Bibi yake amego missing, haonekani. Na hapo ndo kwa police station akapatana na boss ya nani? Akapata boss ya Waithera pia ameenda kuandikisha statement kwamba msichana huyu Ann Waithera amepotea na pesa za kazi 250 ametoroka naye. So huyu mzee tajiri yake alikuwa ameenda, mwenye wanamuita kwa jina Steve, alikuwa ameenda kufanya nini? Pia kuripoti Ann Waithera amepotea na nini? Na pesa. Familia, mzee ameenda kuripoti hapatikani, naye hao ameenda kuripoti nini? Ampotea na pesa. Na hapo ndo baada ya kuandikisha statement, huyu mzee wa Ann Waithera akapigianga mama yake, mama yake pia akajaribu kupigia huyu msichana simu, akakuwa go through, hapatikani. Ndo mama yake pia akakuja kuandikisha statement venye kumeenda. So wakati walitoka pale, unaona sasa tajiri anadai pesa yake na ako serious. Wakati wametoka kuandikisha statement wakielekea nyumbani, Nataka tuende pole pole because hii swali inajiuliza, nani ameua huyu msichana? Ni alitekwa nyara akaibiwa pesa, ama kuna mchezo ilichezwa hapo yenye ieleweki? Kwa sababu paka saizi tajiri bado anadai pesa yake kwa fujo, anataka familia imlipe pesa zake. Unaona? So after hao kutoka kuandikisha statement, hii ni bwana ya kijana, bwana ya msichana na nani? Na mama ya msichana ambaye mama anajiita Mary Njeri. Huyo ndo mama ya Ann Waithera. So wakatoka kuandikisha statement, wakielekea home, polisi wakawafuata nyuma. Una get? Na venye polisi walifika, polisi walianza kuwaharass, wakiwapiga juu mama anaelezea walipigwa vibaya sana na mapolisi pale hivyo kwao sasa kwa boma, wakianza search ya kutafuta nani huyu msichana mwenye wanasema ametoroka na pesa. Unaona? So after there wameishi kutafuta huyu msichana, wameishi juu chini kuripoti kila mahali, wakimtafuta kwa hospitali, wakimtafuta kwa mochari tangu hiyo siku apotee on Wednesday, na hawajawahi mpata. Unaona? Hawajawahi mpata hata siku moja. So ime happen even jana. Jana ndo mama yake na familia walikuwa wametokea kwa press kuelezea venye wameweka effort zao zote, na wakiomba, walikuwa wanaomba huyu tajiri yao kindly kama wanajua kama amehusika kupotea kwa msichana wao. Afanye nini? Amrudishe, wataongea kama msichana maybe alikuwa venye thought ya tajiri ilikuwa ati ni kama msichana amedisappear na hizo pesa.
Kama kuna kitu kama hiyo imehappen, ye au familia walitaka tu wajue jana kama msichana ako uhai, wajue venye wanaweza ongea. Kama ni pesa ameenda naye, kama ni pesa alipoteza, familia ijue venye ita recover the money. But shock news imewaamkia jioni, yani hata si kuamkia, mchana wakitoa hiyo ripoti kwamba wanataka msichana yao, wanaomba msichana yao akuwe ako uhai. Jioni wanapata ripoti kutoka kwa polisi kwamba kuna maiti imepatikana kwa damu, karibu na damu, na imeoza na ni maiti ya msichana na iko wapi? Kwa mochari pale Nakuru. Unaona? So ikabidi familia, kwa sababu walikuwa kwa ile ya kutafuta msichana, wakakimbia kwa mochari na wakaconfirm enyewe ikakuwa so sad, wakapata ni msichana yao ameuawa. Ni msichana yao ameuawa, na hata polisi wenyewe kulingana na venye mwili ilipatikana na condition yenye mwili ilipatikana, hinge identify kama huyu msichana kuna any injury yenye maybe amegongwa ama alinyongwa ama what's happening, kwa sababu mwili tayari ilikuwa imeanza kuharibika. Unaona? So inangojea postmortem ndo ionyeshe huyu msichana aswa nini alifanyiwa. Ni nini ilifanyiwa na kulienda aje, kama kulikuwa ni rob cases, maybe magaidi ndo walimteka nyara na after yeye kujua magaidi ndo wakammaliza, ama kulienda aje, kwa sababu ukiangalia mzazi wake saizi ako really confused. Yani mzazi, mama ya huyu msichana amekuwa depressed, Mpaka kichwa ni kama inataka kutoka, kichwa inataka kuruka, sababu mama ana blame tajiri. Mama ananyosha mikono yake yote, analaumu tajiri, yani mwajiri wa huyu msichana. Unaona? Mama ananyoshea kidole cha lawama yote wanamnyoshea yeye. Lakini sasa swali pia inakujia hapa, kwa sababu wakati huyu mzee yake alienda kumripoti, alienda kuripoti mapema. Na wakati mzee alienda kuripoti a missing person, polisi walimwambia you are not supposed to report a missing person less than 24 hours. Yani chini ya masaa 24 huwezi ripoti kwamba mtu amego missing. Unaona? So polisi ndo ikapelekea hao, chenye ilifanya polisi iende ivamie hiyo boma kuclaim wanataka kutafuta huyo msichana pale ni kwa sababu walisuspect kwamba huyu mwanaume kuna kitu alikuwa anajua. Unaona? Kitu ilifanya wasuspect na waende kuvamia hiyo boma yao na kupiga mama ya msichana na kupiga huyo kijana na kupiga madada wote wa huyu msichana ni kwa sababu waliona kwa nini huyu mwanaume alienda kutafuta bibi yake kwa statement yake, alienda kutafuta bibi yake saa 7 akaambiwa yuko, na alijuaje amemiss, amedisappear? Wakamuuliza kama kila siku anaenda kunini, anaendanga kumconfirm, kwa sababu unajua polisi waliangalia wakaona mtu huwa anaenda kazi na anarudi. Iweje hii siku ndo umekuja ukamkosa, alafu umeenda kwa sababu tu ashiki simu, umeenda kuandikisha statement ati amemiss. Na mtu anaweza kuwa ashiki simu because of some reason. Unaona? That's why uliona polisi walienda, waliwafuata nyuma baada tu ya kuandikisha statement, polisi wakawafuata nyuma kuenda kudhibitisha kama huyu msichana ako kwa nyumba. Unajua polisi lazima pia wafanye kazi yao, by the way. Waende wa confirm kama umekuja kuripoti na maybe msichana mwenyewe ako kwa nyumba yenyu tu. So that is it. Lakini saizi swali ni who kill Ann Waithera? Ni nani alimfanyia hii njama? Ni nani alijua huyu anaenda kudeposit pesa? Nani alijua anaenda kudeposit pesa na alijuaje ilikuwa 250? Nani huyu aliambiwa ama alilikiwa hiyo story kwamba ameenda kudeposit 250,000? Swali inakujia hapo, ambaye sasa maaskari hiyo tunaachia polisi mambo yao. Anyway, it's so sad. Pole kwa familia kwa kupoteza mpendo wenyu. Najua ni uchungu sana, kwa sababu saizi kuna statement, kuna mama ametoa statement, awekea hiyo video ya mama yake pale ama audio, acha ndawekea audio kwa sababu ya macopyright nini nini. Kuna mama ametoa statement yake, inasemekana mtoto wao mdogo wa 3 years tangu mama yake apotee that all one week hajakula kitu, anashinda akilia, anadai mama yake. Unaona? So guys, pole kwa familia, Mungu atawapea nguvu na awafariji sana, na hope justice itapatikana kwa Ann Waithera. Sawa sawa. Peace and God bless you everybody. Goodbye.